Watu wangu ni aje? Welcome to my YouTube channel The Kenyan American Home, na leo mtu wangu nataka niwapeleke through an experience ya kufly first class. Maze kam na mimi kama hujai fly first class mtu wangu nitakushow ka experience ka kufly first class. Ndio ile siku mazee wataku upgrade first class ujue zile vitu zoendeleaga mazee. Alafu nikasema before to board ndege wacha niwashow ile kitu inaendeleaga kwa airport na zile majob ziko mingi kwa airport. Unaona utu tugari na watu wanaendesha magari eh? Job za airport ni kibao by the way. Watu wengi wanakujanga hapa US job mingi especially wakianza anza. Mara mingi wanapataga job easily kwa airport. Juu hizi kazi ni mingi. Unaona hawa watu wanaendesha tugari tugari. Uto tugari tunabeba food, tunabeba gas, tunabeba vitu mingi. Sasa kama huyu amebeba mitungi ya gas, huyu mwingine naye na anabeba bags from one flight to either anaipeleka baggage claim mali unaenda kuchukua nini, kuchukua bag zako ama achukua nini, achukua bags from one flight to the next. So kazi ziko kwa airport ni mingi. My preferred nini flight choice inakuwaga United. Oh, unaona ako kagari by the way, kuna video nilikuwa nimechukua hii Jaguar, hiyo electric car hiyo ya Jaguar by the way, hiyo ina nini, ukifly sana United na alafu kuwe na a short connection from one terminal to the next, hawa say wanakutumianga kagari ako ka electric Jaguar kana kupeleka kutoka kwa ile gate umeland kana kuingiza kwa nini, kana kuingiza kwa ile gate unafaa kufly out of. So one of the perks niliwaambia by the way, my preferred choice ni United Airlines. So United Airlines mazee, ukifly sana jo mufly sana unapata class. So one of the privileges nimepata ni ile class niko nayo, hata sipangangi line. Unaona wasa wakipanga line sijui boarding group 1, boarding group 2, eh? Sisi tunangoja tu hapa hivi watuite, eh? Watuite, hatupangi line hiyo ndio one of the perks ya kufly sana, unapata hizo privilege. The other privilege ni kuupgrade your first class, at least on one of your flights every time una travel. So na inakwaga free upgrade, silipangi first class. Ni vile nimefly sana niko na ako ka status ka premier, eh? Niko na ako ka status ka premier 1K. So ukikuwa premier 1K United wanaku upgrading first class. So ndio hao sisi ndo huyo mimi mtu wangu nime scan tiko yangu naenda kuboard ndege. Alafu kitu mzuri pia ukiwa na hizo maperks mtu wangu, au board ndege na watu wengi, una board among one of the first people kuboard, una board na wale wasi wamekuja na watoi na nini. So kuna nini, kuna hiyo nini ya amsukumani na watu, amsukumani na watu. Hawa watu wana watoi wananiambia nipite, lakini nikasema wacha ningoje, wacha ningoje maze, juu wako na mtoi, mtoi amekalia car seat, lazima waache car seat bana. So oh, wameingia na car seat. Ama hiyo ni booster wanaiweka, wataiweka kwa chair, sijaijua. Sijaijua unaweza ingia na car seat. Kwa nini? Kwa ndege. Booster ndio hao sisi tunaingia mtu wangu. Alafu ukikaa first class kuna aka ka section ka kwanza. Unaona tule tu curtain, uto ndio tunafungagwa. Uto ndio tu ufungwa. So hii first class ni hapa hivi, viti unaona ni viti bigi bigi mtu wangu. So hapa hivi ndio unakaanishaga na watu wa mabiashara, masonko day. Alafu una board kama hakuna watu wanakusukuma sukuma, una board one of the first few people wa kuboard nini. So ndo huyo mimi hapo hivyo naekelea kabag kangu, alafu ndo tukae chini mtu wangu. Kae chini uko na ka space. Hii kiti mnaona hii kiti mtu wangu. Hiyo ni one of the perks ya kufly first class mtu wangu, haufinyani na watu. Hizi viti ni kubwa na ni comfortable. Yeah, ndo tukue ready mazee, tungoje watu, unangoja sasa watu wengine wana board na kadhamos kangu hapo. Niliwaambiaga nikitravel mi hutembeanga na kadhamos. Saa ingine wanakuanga na in-flight entertainment, but unaona ako ka tablet kangu.
Mukuja na entertainment yangu. So mukuja tayari nimedownload mashows zangu. Kuja hapo hivo, alafu mazee usiezi travel bila noise cancelling headphones mazee. Noise cancelling headphones ni one of the things siezi travel bila, inasaidianga sana mazee, hakuna makelele. Alafu ndo hao mtu wangu, ndo si tunangoja hao watu wengine wa board flight, alafu ndo tu nini. So yeah, jobs ni mingi. Wase wa kuwave, wase wa kuleta machakula, kunini. Kazi za airport ni mingi. Kazi za airport ni mingi sana. So yeah, so tunakaa, tunangoja watu wana board. Usually mimi huwaga nimedownload mashows. Pia hapa US tuko na Netflix na vitu zinaitwa Hulu. So mupenda kama kuna kashow unaona unaka download mapema. Alafu watu wengine wakiingia, wewe uko tu hapo tu unajienjoy, una nini kako, una watch nini zako. But nilikuwa nawawekeanga ka video, ndio nikasema ndio maana si watch kitu sahi. But hiyo ndio tablet yangu nakuanga nime download ma shows. Tukingoja nini mazee, una watch ukingoja watu waingie ndio mlango ifungwe, alafu tuende, tuende, tuende. So first class, by the one of the things wanafanyanga ni ina depend na ndege ni ya how long. So kuna ndege ikikuwa usually ikikuwa asubuhi, ndege ikikuwa asubuhi wanakupatia breakfast warm, alafu ndege ikikuwa late wanakupatia dinner. Lakini in between sasa tuseme una fly during the day, usually inakuanga ni madrinks tu, madrinks na masnacks, madrinks na masnacks. So hii flight yangu ni ya mchana, ni ya mchana. So I think mtakuja kuona ile kitu tutakula. But so ile siku mazee nilikuwa, ile siku nilikuwa napiga tei. Ile siku nilikuwa piga tei by the way. Hey, juu hapa unajua tei ni bure ukiingia first class. So nini boarding gate nini boarding gate imefungwa, alafu doa cabin ikafungwa, alafu ndo hao sisi. Ndio hao sisi tunaelekea. Ndio hao sisi tunaelekea. So yeah, one of the things nilikuwa nawaambia by the way, saa ingine ukiingiaga mapema sikuwaonyesha, but hawa say either wanakupatiaga champagne ama tumaji. Pewa champagne, tumaji ama kajuo. Ndio ukingoja watu wapande unaburudika hapo. So watu wakamunyweso ndio wanabahatikanga sana na nini na first class. Otherwise watu wengine kama sisi tuliwacha pombe. Inabidi ile kitu sana mu kunywaga sana ni kahawa. Kahawa ndio inakuanga kitu yangu. Nimekam kupenda kahawa sana. So kahawa ndio my thing. Alafu ukikuwa accountant my friend, eh? Ukikuwa accountant tunakufa na kahawa. Hey, juu hiyo ndio tunatumia mazee saa ingine kuchapa ma long hours. So ni bana. So hiyo ndio first class. Hakunaga sai first class za US ziko very different na tuseme umefly first class Emirates. First class za US mazee inakuaga kunyang'anywa mazee, unanyang'anywa. Hakuna hizo comfort mtu wangu za Emirates, sijui ati una fly na class ingine. The only thing tu ni viti ni kubwa, uko hapo mbele, alafu ma drinks. Yeah, other than that, ikai unajua mazee pale Emirates mtu wangu ukifly first class, zile viti mtu wangu, viti zinageuka vitanda. Alafu mazee ile pale hivyo, pale ile class iko very different na airlines za US. Watu hawajaiona ndege ikitake off ndio hiyo hapo hivyo. Hiyo ngoja hizi ndege zingine zi take off. Sasa ndio hii take off, ndio hii tuna nini? Take off mtu wangu. I think take off ni one of my best in terms of flying, one of the things napendaga ni hiyo take off. Take off mashambani mtu wangu. Hapa ndio mtaa, hapa ndio mtaa mtu wangu. Huko ndio nyumbani, ndio tunatoka nyumbani tunaenda kusaka. So I think kama umekuwa ukifuata channel yangu najua mi huendaga kupiga story yangu ya poverty, kujaribu kutafuta Kama sponsors mazee, unajaribu kupatiana story yako ya vile unaona vile mimi nili grow up in poverty mazee, unajaribu ku raise manini ma sponsors wasaidie watu wengine kama vile mimi nilisaidika. So ndio hiyo take off mtu wangu, tunaanza kuingia kwa mawingu. Hapa ndio boy fulani hapo mtaa alikuwa amenichezeaga sana, akiniambiaga ati mtu wangu ati alikuwa hey, pale mtaa kama hujai panda ndege mtu atakuenjoy anything. Anakwambia ati sijui hizi flight routes ukipanda huku ati sasa ni mabaro, ni kama malami. Yeah? Ati sasa hizi ni malami, kila ndege iko na route yake. So kama wewe ni mtu wa 58, mtu wangu unaenda na ndege ya 58 inakupeleka ki 58 mazee, ukipita hapo Agip ukiendaga. Hizo zilikuwa story za jaba. So tumefika 10,000 feet. Alafu sasa hii 10,000 feet ndio wanaanzaga nini ma hostess wanaanza kuku nini? Wanaanza kukuserve. Mimi juu sikunywagi mtu wangu ndio, si ndio wako kahawa. Ndio wako kahawa, kasho ndo wako nimeload. I think nilikuwa ninaona Snowfall, you know? Karibu ati Snowfall. Inaitwa Snowfall ama inaitwa hiyo show inaitwa Snowfall. Alafu wamenipatia kakahawa. Hawa wase wengine wanakunywa nini? Wanakunywa tu wine, wanakunywa sijui akina Jack on the Rocks na nini. Wako na kila kitu in terms of pombe. Ni vile mi sikunywi, mi naburudika tu na kahawa. Alafu after hapo flight yetu ilikuwa mchana, wanatuletea ma snacks. Si nakwambia hii first class ya US ni scam mtu wangu, tunaletewa popcorn na kakuki. Popcorn, cookie na kahawa. Nakwambia ule mtu anasaidikanga na first class za US ni mtu wa tei. Juu mtu wa tei ndiye ata nini, utachapa na ni bure, utachapa ukiitishanga. Otherwise, sisi watu wa kajuo na nini na kakofi, tuko tu hivyo tu, inabidi mazee tunatosheka na popcorn na kakuki na coffee. Alafu tukionaga kashow pale hivyo. Hainaga nini by the way. One of the things about first class too, ni hiyo nini, hiyo uko relaxed, hakuna mtu mnafinyana na yeye, unaona unasaviwa hapo hivyo, iko nini? Iko easy, ile maze, ile ambience tu maze. Hakuna watu wengi, uko tu relaxed mtu wangu. Alafu sasa unajua first class yuaga ya watu wa biashara, wase, sijui kama mnaona huyu mama amekaa karibu na mimi. Na maviews bana. Alafu utafika obviously ukiwa first class that means unakaa mbele ya ndege. Utafika mbele ya watu wengine. So tuna go through, hizi ni Rocky Mountains. Rocky Mountains za Colorado. Rocky Mountains. One of the most beautiful things maze about kufly through nini, time, ni kufly through mahali kuna ma mountains ni unaonaga views zingine kama hizi maze. Hapo hapa ndio unaonaga unasema yenyewe God, God ni mso, God ni.